Nazo. Wewe ukifanya kitu kwa sababu inatia nguvu, lakini usifanye alimradi, usije ibadani alimradi. Hata tu unapokuja ibadani, kuweko sababu zinazojitosheleza za wewe kuja ibadani. Mwambie jirani yako hiyo hiyo vipi? Kuja tu ibadani, kuweko na sababu. Kwa kuwa kama uko kazini, kama uko shambani, kama uko kwenye biashara, uko ofisini, popote ulipo unakuwepo kwa sababu. Na hata kuja ibadani lazima ziwepo sababu za kujitosheleza, tena kubwa, na si sababu moja tu, pili, ya tatu, mpaka ufike wakati uone hizo sababu zinakulazimisha. Kila jambo unalolifanya kuna sababu, na zile sababu zinakulazimisha. Vigezo vinakulazimisha kwamba nisipolima mwaka kesho nitakufa njaa. Kigezo cha kulima ni kwa sababu mwaka kesho nitakufa na njaa, watoto watakula nini? Kwa hiyo kigezo cha wewe kulima kinajitosheleza. Hata kama unasota, unapata shida, unaumwa, unateseka, lakini kigezo kinajitosheleza. Kigezo kimejaa, kigezo ni kikubwa. Kila jambo unalofanya kuweko sababu. Kama una neema ya kuandika, andika point hiyo. Kila jambo unalolifanya hakikisha kuna sababu za kutosha. Hata kama unaamka unataka uende kuongea kwa jirani yako, lazima uwe na sababu. Nikiongea na yule jirani, ni matunda yepi yatatokea? Unapotaka uende mahali fulani, lazima uwe na sababu. Unataka uende mjini, lazima uwe na sababu. Si tu kwamba unatoka eti kwa sababu una 1000 ya kwako mfukoni, unasimamisha daladala naenda mjini. Lazima kuweko sababu za kutosha, na chanzo cha sababu hizo kiwe ni Yesu Kristo. Chanzo cha sababu hiyo kiwe ni faida ya maisha ya kijamii yenye kuleta maendeleo makubwa. Salamu, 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 salamu katika jina la Yesu. Salamu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.